Okay, darasa of course Sara Rondo hapo kabisa kwenye Crazy Friday Fiesta Afrika maisha na muziki. Of course Sara Rondo ilikuja kipindi darasa amechukua break fulani amazing kwenye mchezo for like one year yani. After muziki imepiga bana kwa muda mrefu ikakuwa smash kabisa town, pressure ikajaa kabisa kwake bana kutoa record nyingine. Sara Rondo kama alifuatiliza nayo na anasema kwamba sasa chagua, utajifungia chumbani ama unatoka goma liko uwanjani bana. CMG ni moja kati ya watu ambao wameinspire kabisa jamii na vijana ambao wako mtaani kuambia kwamba hakuna rangi ya tofauti kabisa town, kila mtu anaweza akatokea tu kweli kweli akajiamini akafanya yake akafanikiwa bana. Pata hiyo inspiration kiasi hiyo kabisa kabisa, ukae nayo kila kitu kama kiende vizuri venye inafaa iwe kabisa kabisa mtaani. Vipi? 0708633455 inabidi kabisa umefunguka kwenye SMS line yangu right now ujue ni Crazy Friday leo. Ni siku ambayo pia tunatumia vizuri kuhesabu records ambazo zinaingia kwenye top 20 ya Fiesta Afrika maisha na muziki, vitu kama hivyo pia. Alafu pia stories zetu tatu pia huaga tunaangalia time kama hizi hapa, tuelewane kabisa kila kitu kama kiwe vizuri. So kama uko town right now, ambia kila mtu Fiesta Afrika maisha na muziki ndio hapa ishakuja mpaka 9 mchana. Funguka 0708633455 na pia kwenye social media za kwangu hero_radio on Facebook, niko live pande hizo bana. Inabidi umenicheck around around na pia Anka Caleb Koyo. Leo ni birthday edition ya Fiesta Africa Crazy Friday, sababu leo amezaliwa Vice President. So kama uko na hizo ma messages za happy birthday na vitu kama hivyo bana, namba yangu ya simu nimefungua vizuri kwako, ambao unaweza itumia vizuri venye inafaa. Cheza na wakati kabisa, kila kitu kama kiende vizuri. Kwenye intro ya Fiesta inabidi leo tumepata inspiration kutoka kwa Maya the Poet. Of course, saizi anajiita SHO Madjozi. Tumemwona round around na ngoma yake ya John Cena. Of course, ile challenge ya John Cena ile imeenda international size, international stars kabisa wanaitumia all over the world. Sasa huyu mwanamke inabidi tumemwelewa zaidi, sababu haizi kuwa anapiga hivyo mtaani, lakini hatumuelewi. 1992 of course, tarehe 9 Mei ndo alizaliwa pande za Limpopo, South Africa. You understand? Of course, akiwa mdogo alikuwa anasema kwamba walikuwa wanaangalia TV shows mbili, na moja kati ya hizo TV shows mbili ilikuwa wrestling, na hapo ndo kabisa alimpenda John Cena akamuelewa kabisa. Akiwa mchanga pia alikuwa anapenda kucheza zile wrestling nyumbani na cousins wake kabisa. Alikuwa anapenda kabisa kutumia character ya John Cena. Alipenda swag za John Cena za kuvaa machain, mavest na mashort around town, akamuelewa kiasi hicho kweli kweli. Alafu baadaye baadaye akaanza kufanya mziki, alikuwa anafanya poetry sana sana. Akaamua afocus na mziki for some time, akaanza kuvibe na kuelewa venye mziki kabisa inafaa ifanywe mpaka saizi. Of course, imeenda mpaka kuna album zake tu. Album yake ya kwanza inaitwa Limpopo Champions League. Single zake zimekuwa mob, na among hizo singles ambazo amekuwa nazo, moja inaitwa Huku, yani anatoka pande za Ise lakini anaelewa Swahili kabisa kabisa, sababu kuna time aliishi pande za Tanzania, ndio maana akaanza kuelewa Swahili. Big break yake ilikuwa 2018. Aha, hapo ndo akaanza kufanya mziki Afrika kabisa ikamuelewa internationally, akaeleweka kabisa kinoma. Tour yake ya kwanza East Africa akafanya pande za Tanzania, na alisema kwamba anapenda kabisa kumuona Nandi na Ndera kwenye beat ya South Africa ama kwenye floors za South Africa, vitu kama hivyo. John Cena of course imekuwa inspired na kijana fulani ambaye alikuwa amempenda yani, lakini huyo kijana kama alikuwa anambania, hataki kumwangalia, vitu kama hivyo. Ndio maana anasema unajifanya unioni, kwani mimi John Cena yani. Ushaikrashia mtu alafu anakulenga tu mtaani, ana assume yani. Hiyo ndio inspiration ambayo alipata kutoka kwa hiyo record yake ya John Cena akaitoa, na saizi so far so good amesafiri kwenye media tour pande za nje, akapata chance ya kupatana na John Cena, wakavibe, wakapiga story. So chukua hiyo kabisa ukae nayo, inspiration ndio unachukua kwa SHO Madjozi. Record yake ya John Cena ipo kabisa mtaani. Kama wewe ni mwanamke msichana ambao unafanya mziki saizi, unaweza ukajiongeza tu kwenye situation zako ukajiamini, kila kitu kama ikawa vizuri venye inafaa iwe tu. Wejiongeze bana. Crazy Friday right now mpaka baadaye baadaye inabidi umefunguka kwenye SMS line ya kwangu bana, uniambie ngoma zako zipi ambazo una feel zinafaa zikuwe kwenye countdown leo. 0708633455 hapo ndo kama SMS line ambayo tunatumia kuongea, ama kwenye social media zangu tu hero_radio at Caleb Koyo na around around pia utanipata pande hizo kabisa, kila kitu kama kiende vizuri. Tuendelee kabisa na shughuli, tuende sokoni kidogo tulipe mabill bill.